Naomba uache watoto wadogo Lydia.
Tena unanijua vizuri. Mimi ndio ninayemtuma.
Si jambo baya nikikuambia ukweli. Jamani, sasa mwanangu, najua maisha kuwa ngumu.
Baby, no, no, no. Muda mrefu umekaa nje, umeniacha roho ndani. Kweli?
Si unajua sipendi kusumbua ukipumzika. Yaani kuna mtu kidogo naongea naye, nahitaji kuja kuonana naye hapa. Ndio kidogo nikawa naendelea.
Hata kama, lakini sio kwa muda wote uliokuwa unautumia kukaa huko nje. Umeniacha peke yangu mimi ndani.
Jamani, kuna tatizo gani? Hem, njoo hapa.
Baby, no. Kikweli sitaki. Yaani
Usikasirike, sawa? Ilikuwa tu kuna mtu nachati naye, nataka nije niongee naye hapa.
Kweli?
Kweli? Kweli.
Lakini naombi moja. Si unanipenda pia?
Yes, nakupenda. Kwani sikupende?
Okay. Baby, I want to drive. I want key. Nataka ku drive. No. My friends wananisubiria.
Umeanza.
Promise you. I like this. Nipe basi. Oh.
Lydia, kwani unataka kuua watoto wadogo kama wale? Tafuta rika lako.
Nani mtoto mdogo ulimuona wewe? Hakuna mtoto mdogo hapa.
Nakuomba Lydia, achana na hii tabia. Unajua hali zetu tunatumia dozi. Kwa nini unataka kuua watoto wa wenzio Lydia? Nakuonya. Naomba uache watoto wadogo Lydia kama hao. Unaona? Hii hali yetu unaijua, tunatumia dozi Lydia.
Cynthia, hakuna alikuwa sio rika lake. Yule mbona mimi rika langu? Tena unanijua vizuri. Hayo mambo kutafuta rika lake, siku nitakayomkuta yeye na huyo sijui rika lake.
Lydia.
Anyway, kilichofanya nikuite hapa ni kukuambia mwanao kesho anamtambulisha mchumba wake nyumbani. Kwa hiyo ukiwa kama mama nahitaji uwepo wako.
Hani, muda wote nipo nje hapa, umeniweka zaidi ya nusu saa. Kweli mimi nitaondoka bwana, mambo yenyewe kama mimi yananishinda. Ah. Fanya upesi utoke. Mambo gani sasa? Sio fanya mambo gani ya ajabu?
Sorry baby.
Muda wote.
No baby, si unajua dadi alikuwepo.
Hata kama nimeacha mambo yangu mengi. Unajua nakujali sana eh?
Ndio.
Ah.
Ndio unaniona?
Mimi sipendi bwana.
Ndio bana.
Kweli.
Sasa hivi bana.
Sio unajua nakuwa napenda vitu vilaini laini kama hivi.
I know.
Yeah. Jamani da.
Baby.
Yes, babe.
So proud be with you.
Really?
Yes. Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji nikwambie. Mdogo wangu anakuja kumtambulisha boyfriend wake.
Kwa hiyo umefurahi mdogo wako kuja kumtambulisha mpenzi wake nyumbani kwenu?
Yes, I'm happy.
Na je, utajisikiaje ukiona kwamba mdogo wako ameshakuja kutambulishwa, ameshakuja kutambulisha mpenzi wake, then unaona unaenda unarudi, unaenda unarudi?
Baby, nishakwambia kwamba kuwa mvumilivu. Alafu nahisi hata Mwenyezi Mungu atakuwa kashapiga tiki.
Nancy. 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 We Nancy. We Nancy wewe.
Yes, mom. Abe?
Ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa na check movie.
Hebu niletee simu yangu kuna.
Okay.
Simu ilikuwa kitandani tu muda wote huo. Nini ulichokiona? Mbona umebadilika?
Hamna kitu.
Ulichokuwa unakifanya kitu gani muda wote? Naona hata hali yako sielewi. Ah, nenda na mambo yako.
Kakyusa! Kakyusa! Kakyusa. Huwezi kuamini, mama anameza vidonge vya ARV.
Una uhakika na unachokiongea au?
Nina uhakika nimekuta chumbani kwake.
Naomba usije ukamwambia mtu yoyote yule. Sio, unanielewa?
Si mmeniita mimi? Sasa mbona mmeniita alafu mmekaa kimya siwaelewi? Kwa mnataka tuangaliane kama mapicha, si ndio?
Kaka ndo amekuita.
Mama, kuna kitu ambacho amekiona mdogo wangu kule chumbani kwako, kikawa kimetutia si mashaka.
Kitu.
Ndio.
Amekiona kitu gani chumbani kwangu?
Kwa maelezo alioniambia kwamba kaona dawa za ARVs.
Umeona dawa?
Ndiyo mama, nimeona dawa.
Kwa mimi nakutuma chumbani kwangu, wewe unaenda kupekua, si ndio? Je, kama rafiki yangu wewe utajuaje?
Mama, inawezekanaje dawa za rafiki yako zikaja kwako? Sisi ni wanao, unatakiwa kutuweka wazi.
Kiusam, sio kila jambo linawekwa wazi kwa muda mnaohitaji nyinyi. Najua nyinyi ni wanangu, lakini kila kitu kina wakati, sio kila wakati tu.
Mama, usipotuweka wazi sisi wanao, unaweza kumweka wazi nani? Mpaka sisi tunajichanganya.
Nisikilize Kiusam, nisikilize Nancy. Dawa mlizoziona kweli mimi ndo ninaitumia. Na kifupi labda nikwambie tu, Kiusam umeshakuwa. Sitaji kuficha kitu chochote, hata Nancy pia, hata baba yenu ndio ugonjwa aliokufa nao. Nisikilize Kiusam, sikilize Kiusam mwanangu. Kiusam mwanangu, najua maisha yako ngumu, si jambo baya nikikuelezeni ukweli. Baba alifariki ugonjwa wa ukimwi. Nilikuwa nasubiri muda mwafaka ili nipate kuambia hili swala.
Nimekuelewa vizuri sana. Pole sana mama.
Nimefurahi kwa kuitika wito. Kwanza sikutegemea kama ungekuja Mai.
Lydia, siwezi kukuangusha. Mimi na wewe tena Lydia? Haiwezekani kabisa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Nimefurahi kuwakuta wenyewe mko pamoja eh?
Mkwe ukaja mapema, kazi zote zishafanyika kama unavyojua jembe hilo.
Ni kweli. Alafu Lydia, unajua watoto wamependezeana sana.
Nashukuru kachagua mwanangu.
Sana.
Na wanapendana kwa kupendana. Nashukuru sana, wanapendana.
Mama, kikweli mimi nampenda sana mke wangu.
Nafurahi sana kusikia hilo wanangu.
Nashukuru wanapendana sana. Na bado Nancy yeye ndo amlete mwenzie tumtambue.
Kweli. Wanangu, naomba upendo udumu.
Mamangu, usijali, kikweli nampenda sana mke wangu.
Nafurahi kusikia hilo wanangu.
Ndio.
Kiusam ananijua. Sitaki aje amuuzi mwenzie chochote. Hilo analielewa vizuri.
Surprise! Mama, mke wako.
Mairi. Huyu ndo boyfriend wangu. Sasa baby, naenda kuona familia yangu. Karibu. Karibu, usiogope, jisikie uko nyumbani.
Ya, nakaribia.
Fati. Fati. Umefanya nini? Umefanya nini?
Lydia, huna sababu ya kupaniki. Nancy, huyo kijana alikuwa rafiki wa mamako.
Nini?
Ndio. Lydia, nilikwambia mimi, nilikukanya Lydia. Nilikwambia kabisa acha kutembea na watoto wadogo kama mtoto wa
Rifat, umefanya nini?
Unafanya
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda ni resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
nini? Hebu kaa chini.
Mbona sielewi, kwani kuna nini?
Toka! Toka! Nimesema toka!
Basi, nyamaza Lydia. Unasikia Lydia? Ila tu naomba utambue Lydia.
Mama, ina maana
Basi Lydia, yameisha. Ila naomba utambue Lydia.
Najuta mimi kutokusikiliza.
Hapana, kinachotakiwa ni kujua tu kwamba Lydia mtoto wa mwenzio. Basi Lydia, yameisha. Ila naomba utambue Lydia.